Naitwa John Leonard, ni mganga mfawizi zahanati ya Mwanase, ambaye katika mradi wa ujenzi ukamilishaji wa zahanati ya Kabondo ndio nilikuwa msimamizi mkuu.
Hii hapa, si ndio?
Hii hapa.
Ah, kwa hiyo ndio umesimamia.
Kwa sababu fedha zote milioni 50 ya awamu ya kwanza kutoka serikali kuu iliingia katika akaunti ya zahanati ya Mwanase. Na ile ya nyongeza milioni 15 kutoka halmashauri yenyewe iliingia kupitia akaunti ya maendeleo kata. Katika
Tuanze na ile milioni 50 kwanza ya kukamilisha hapa.
Awali ya yote mheshimiwa, taratibu za kuunda kamati ya usimamizi mradi, maelekezo tulipewa, tuliitwa kwa sababu ndio ulikuwa mradi wa Tuliitwa kama mtaalamu msimamizi, lazima niitwe kuonana na wataalamu ngazi ya halmashauri kunipa yale maelekezo kwamba kamati zinatakiwa ziwe hivi na hivi na hivi.
Mliitwa na nani? Haya, baada ya hapo wajumbe waliochagua.
Baada ya hapo, kutokana na kwamba fedha ziliingilia katika zahanati ya Mwanase na wajumbe kule ambao wanatakiwa wafanye ufuatiliaji wa ile fedha. Kwa hiyo busara ilikuwa ni kushirikisha wajumbe kutoka katika zahanati ya Mwanase. Vile vile nikaomba wajumbe kutoka kijiji cha Kabondo wenye mradi, ambapo niliwasilisha katika ofisi ya kijiji. Kwa hiyo walinichagulia wale wajumbe wao.
Wajumbe wangapi?
Kuwa nao Kutoka hapa.
kutoka hapa?
Naweza nisiwe sahihi sana kwa sababu ni mradi ambao nimetekeleza muda mrefu kwa kumbukumbu, msicheke. Ninakumbuka nilikuwa na wajumbe, nafikiri ni wajumbe, ilikuwa ni nusu nusu, nilikuwa na wajumbe sita.
Sita.
Nilikuwa na wajumbe sita.
Haya, wajumbe sita, mwenyekiti wako wapi? Kwa hapa. Kazi yako ni nini?
Ndio maana mheshimiwa nimesema nashukuru. Tumekaa mara mbili kwenye mikutano ya hadhara wajumbe. Ni kweli kabisa. Kwenye ule mti nafikiri hata hizi hoja nimeshajibu, mliuliza tukapeana maelekezo. Kwa hiyo kila kitu tunakaa na iishi mheshimiwa mbunge?
Sasa kwa nini
Sababu ni kwamba hata makisio ambayo mimi nilikabidhiwa kwa ajili ya kutekeleza mradi, hiyo fedha ambayo imekisiwa kwenye kutekeleza mradi wa zahanati ya Kabondo haijafikiwa. Wataalamu walifanya tathmini wakakisia milioni 89 na laki tisa na point, ndio BOQ walionikabidhi mimi kwa ajili ya kutekeleza huu mradi. Hesabu hii ilipatikana baada ya wataalamu kufika kabla hata mradi haujaanza kutekelezwa. Wataalamu hufika na kufanya tathmini. Baada ya kufanya tathmini kwamba kwa hali ya jengo lilivyo linahitaji mipango moja mbili, kwa sababu ile tathmini huwa inatokana na mahitaji, tutatumia nini na nini na nini, ndio tunapata ile hesabu. Wataalamu walifanya hesabu, ikaonekana kutokana na ubovu wa boma letu ambalo limekaa, nafikiri boma nilipata taarifa limeanza kujengwa mwaka 2011 likakamilika mwaka 2012, na ndio maana wataalamu walipofika, kwa sababu tunakuwa wachache wana
mpaka jengo lijengwe upya ama lifanye nini? Yaani hawakuwepo mwanzoni.
Asante mheshimiwa, mimi nilipewa kwa sababu kama msimamizi.
Haya, nimekuelewa. Kwa sababu kule walishauri kwamba jengo hili haliwezi likahimili la muda mrefu, jengo lina miaka 20. Tukakubaliana tufanyeje? Tubomoe. Tukasema taharibu hizi mbao. Wakashauri kutafuta mamiti, wakaweka mamiti huku na huku na huku, pale kanyanyuliwa juu, likavunjwa jengo lote, alafu likajengwa, likafungwa msingi mzuri, mkajengwa ukuta mzuri, bati likarudishiwa, ikafanywa finishing. Kituo kile ni kizuri kweli kweli. Mpaka mwenyekiti wa pale wa kijiji alikimbia kwa sababu ya baada ya kuliona ile jengo lilivyopendeza, akang'ang'ania kukaa na funguo, akawa anatembea nazo hapa. Kumbe bana mwenyekiti naye alikuwa na mambo yake. Saa 7 anaingia mwingine, jioni anaingia mwingine, akai.